Mrembo wetu Gladi, yeye ana focus sana kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo nataka nimsaidie kwenye hilo swala.
Okay, elimu yangu ni diploma business administration.
Okay. Sawa.
Yes, na alishasema at least awe na diploma, degree.
Yeah.
Yes, those are my stuff. Yes, I don't date people who are not educated.
Of course.
Duh. Hii profile naomba tusikae hapa kwa sababu Golden Girl yupo. Swali ni kwamba Golden Girl atazima taa ama ataendelea kubaki?
True that.
Si ndio? Ngapi hizo?
Tatu.
3, 3,
Mbona mhesabu ngapi hizo?
Tatu.
2, 1.
He.
Gladi ameondoka na sitaki kusikia chochote kutoka kwa Gladi, sababu Gladi na vitu vingi sana. Asinichanganye hivi sasa. Na taa nyingi sana sasa hivi zinamulikia Mr.
Na tutishi kwa sababu bado Golden Girl yupo.
Right. Bado Golden Girl yupo.
Yes.
We, piga makofi kwa Golden Girl.
Wayo. Sema wayo.
Lakini hii woyo hiyo isimfanye yule ambaye hajawasha taa jamani, kama una jambo lako washa tu.
Sema wayo.
Kunjua nafsi. Mr. Right yupo single, taa tano zinamwakia hivi sasa na yajayo bila shaka yanafanyaje? Kwa sababu Golden Girl yupo. Hem, tujue profile yake. Wewe ni kijana ambaye ni mtanashati, umesema hapa, si ndio? Lakini ni mchapakazi pia, sababu kama unafanya martial art mazoezi, lakini bandari kavu kule unafanya ya kwako. Kwa nini upo single?
Nilimpenda sana niliyekuwa naye, lakini kilichokuja kutokea kwa upande wangu, aliweza kubeba ujauzito wa ex wake.
Kwa hiyo X na andazi alichagua X.
Sorry Mr. Right. Aliamua kuchagua ex. Mr. Right, wewe ulijuaje kama mimba aliyobeba ni ya ex wake?
Iko kitu alikuja akanithibitishia yeye mwenyewe. Nikaa naye nikaongea naye, akaniambia bwana, ujauzito sio wa kwako. Ilikuwa 1 2 3 hivyo, yani aliamua kunichana.
Kwa hiyo yani haikuwa bahati mbaya, ni walirudiana.
Yeah.
Okay.
Na, okay. Na ni muda gani toka umekuwa single?
Kama miezi 5 hivi.
Na katika hiyo miezi 5 kulikuwa kuna ile ya one night stand
One night stand. Friends
Achana na hilo swali,
au
with benefit.
achana na hilo swali.
hapana, lazima ni Garabi, mbona unakuwaga unaingiliaga vitu?
Achana na hilo swali. Oya, sikia. Sikia, achana na hilo swali. Sikia. Oya. Mwisho siku ni kwamba shemeji alienda kupasha kiporo ama aliamua kurudi na akaja gundua kabisa kwamba Mr. Right kwamba yule ambaye ule ndani hamuhusu, anahusiana na Andazi aka X wa aliyekuwa shemeji. Hiyo ndo story kwa ufupi, imenyoka hivyo. Miezi 5 baadaye yupo kwenye stage ya Mr. Right. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Kwa nini mmeondoka?
Zipo nyingine mbili. Uliposhtuka hapo inamaanisha Golden Girl kaondoka.
Sijasema. Sijasema. Mimi nimeuliza. Nimeshtuka kwamba taa zimepungua sana.
No, umesema kwa nini kaondoka?
Nimesema kwa nini mmeondoka?
No. Mi pia nimeshangaa kwa nini ameondoka, kwa sababu sioni cha kumuondosha mtu.
Sioni sababu ya wao kuondoka.
Hata mimi sijaona.
Yaani kuna nini cha kumuondosha mtu hapa?
Sijaona.
Of course, eti kwamba kwa sababu mtu ex
Wewe hapo.
Zarish, kwa nini umeondoka?
wake.
Zarish.
Sababu ni nini?
Sababu kuwa anaonekana sio mtu ambaye yuko makini kwenye mahusiano.
Sasa jamani, makini ya nini?
Yaani haiwezekani ex wake, mtu wake akarudi kwa ex. Ina maana hakei.
Zarish. Zarish, subiri.
Usivuruge tu.
We Zarish, kuwa makini kwenye mahusiano ni kuwaje?
Sikumchunga mtu wako, mtu wako anapataje nafasi kurudi kwa ex wake?
Unamchungaje binadamu wewe unaweza?
Subiri nimuulize.
Au labda ndio hizo mashwati alikuwa anamtia ndio karudi.
Subiri.
Au ni mashwati?
Huyu yuko hapa kuvuruga bwana. Sikiliza. Wewe nikuulize swali wewe, kwa nini upo single?
Kwa sababu sijampata mtu ambaye yani yuko makini.
Mahusiano yako ya nyuma uliacha kwa sababu gani?
Kwa sababu mtu wangu alikuwa hanipi hela.
Kwa hiyo manake wewe haukuwa makini kwenye mahusiano yako, kwa sababu kuna wengi wenye hela nje.
Sababu ungekuwa makini ungekuwa na mtu ambaye anakupa pesa.
Hapana, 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 hapana.
Yes. Of course.
Wewe vipi bwana?
Mimi ni mzuri, natakiwa matunzo.
Eti jamani.
Angekuwa makini angekuwa na mtu ambaye anampa pesa.
Hapa angekuwa
Alianza kunipa hela, baadaye akaja akachange. Na mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, bila hela siendi.
Zarish, wewe Zarish una sababu nyingi sana hapa kwenye Mr. Right tunatupa. Angekuwa hajatoa hiyo story, angekwambia kwa nini kajiajiri?
Hapana, huyu ni mashwati zimemkimbiza.
Kwa nini Hajaajiriwa?
Kilichonikimbiza
Akiajiriwa, kwa nini kaajiriwa? Kwa nini hajajiajiri?
Alia, kilichonikimbiza profile ya mahusiano yake inaonekana anapiga mashwati.
Wewe Zarish bwana. Kaka wa watu yule.
Mimi nina swali kwa Zairish.
Okay.
Nina swali kwa Zairish.
Haya.
Inabidi tumsikilize Diana.
Diana, kwa nini umeondoka?
Yaani mpaka anaamua kwenda kubeba mimba ya ex wake. Basi itabidi kwanza atumie Bolt.
Basi nataka kuanza kusema kwamba labda kaka watu hatumii bullet. Wewe dada wewe.
Atumie Bolt.
Hatumii bullet kitu gani wakati mkiondoka hapa kawaida asiana bullet yake jamani?
Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kwenda kubeba mimba ya ex wake, wanafikiri mchezo. Ungekuwa wewe kuweza.
Okay. Jamani, time hatuna na nafikiri wapo waliondoka wakidhani kwamba jamaa mashoati kampiga mtoto watu akakumbuka penzi la nyuma. Wapo ambao wanadhani jamaa issue ya bullet and all that. Wanafikiri sababu itakuwa ni nini iliyomfanya hasa yule dada arudi kwa ex wake? Tuandikie kwenye page yetu ya Instagram @MrRightShow pale, alafu itakuwa ni mpango mzima. Lakini si haba katika zile taa zilizoondoka zimebaki mbili, na kwa namna ya kipekee kabisa naomba nimlete Karen pamoja na Eliza. Njoni hapa tafadhali, wapigeni makofi. Ni Karen pamoja na Eliza, pisi fulani hivi. Sogeni hapa mbele. Sasa kabla Mr. Right hajafanya uchaguzi wake, nataka nisikie kutoka kwa Daktari Mkali. Golden Girl yupo?
Hayupo.
Golden Girl ameondoka eh?
Yeah.
Sawa, mimi nishamjua Golden Girl. Swali linakwenda kwa Mr. Right. Golden Girl uliyemchagua hayupo kati ya warembo hawa wawili ambao wamebaki kwa ajili yako. Pamoja na komenti zote ambazo zimekwenda hewani, hawa wamebaki na wewe. Sasa je, bado unataka kumpambania yule Golden Girl uliyemchagua, ama utafanya uchaguzi wako kati ya hawa, ama hata na hawa pia unasema jamani, asanteni, mimi sijapata mtu, naombeni niondoke zangu. Kiroho safi.
Ya iko hivi.
Naam.
Anayekupiga na jiwe na wewe mpige na jiwe. Anayekupiga panga mpige panga. Anayekukimbilia ndo wa kwako. Mimi siku zote naamini hivyo.
Sawa. Na iko wazi kwa maana hiyo Mr. Right ameamua ni kati ya Eliza ama Karen.
Aaron.
Mtazamaji wa ST Bongo, hivi sasa kinachokwenda kufanyika ni kumpoint yeye mwenyewe Mr. Right. Taratibu atakwenda kunyata. Sawa eh? Utakwenda kunyata na yule ambaye unasema kwamba ndiyo yeye kati ya wawili, anaye anasubiri surprise kutoka nyuma ukimshika namna hiyo. Sawa eh? Sisi kazi yetu ni kupiga makofi baada ya kuona uchaguzi wako bro. Kila la heri Eliza, kila la heri Karen. Here we go.
Kishindo please, kishindo jamani, kishindo Garabi.
Yeah. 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 Je, ni Karen ama ni Eliza? Ni Karen ama ni Eliza? Kavua miwani, kaivaa tena. Mr. Right jasho linamtoka. Oh!
Hey.
Woo! Oh! Dada yangu Eliza.
Naonaje hiyo?
It's okay Eliza. Mpigeni makofi Eliza.
In the meantime,
Thank you Eliza.
Kama angekuwa ni riziki yako Mr. Right, angekuja kwako. Na midhali bado uko hapa kwenye hii podium, atakuja mwanaume ambaye atakuona wewe na atakuchagua wewe na atakupointi wewe. Umenielewa Eliza? Yes.
of course.
Una cha kusema bado?
Niwatakie tu safari njema ya mahusiano yao. Waende salama.
Mfungulie himself Mr. Right. Yes, ni Ibrahim pamoja na Karen. Kumbe Karen alikuwa na kila sababu ya kumpiga chini yule MC yule. Kwa sababu Ibrahim wake alikuwa anakuja na hivi ameshamfungulia mwamba wao, anamnywesha kama ifuatavyo.
Ila
Nyie.
Na swali makini sana. Lakini sijui niliuliza kishaondoka, maana nikiliuliza hapa katibu.
Hiyo tutadiscuss.
Achana nalo, achana nalo, achana
Chemba.
Tuachane na
nalo, achana.
Hiyo ni chemba.
hiyo, tutadiscuss
Achana nalo.
Umbea chemba, yeah.
kabisa.
Mabibi na mabwana, mtazamaji wa ST Bongo, ninaye furaha kwa mara ya kwanza toka tumeanza kipindi siku ya leo, akiwa ni Mr.
Woo!
Red number 2 Ibrahim pamoja na Karen wanatengeneza Mr. and Mrs.
Right.
Bwana.